Leo juu hautakuwa chini.
Lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel,
Wakati utatii amri za Mungu
ton Dieu que je te prescris aujourd'hui,
ile ambayo Bwana amekuahidia leo,
lorsque tu les observeras et les mettras en pratique.
wakati ambapo maadui watasimama utakimbiza,
Non, lorsque tu les observeras et les mettras en pratique.
wakati utazichunguza na kuzitumikia.
Alléluia.
Amen.
Ambia mwenzako leo utapokea enseignement namna gani unaweza kuwa yulu tu maisha yako siku zote.
Yebisa ndeko na okozwa enseignement okoyebisa ndenge nini okozala likolo mikolo nyonso.
Haleluya. Ikala fasi yako kama chef, hapana kama maskini.
Amen. Vanda lokola chef, lokola mobola te.
Ikala kama mtu aliyefanyikiwa, hapana kama mtu malheureux.
Vanda lokola moto azwaki mapamboli, eza te lokola malheureux.
Amen. Seigneur, c'est ta parole, interprète-la au cœur et dans les cœurs et dans les esprits de tes enfants. Au nom de Jésus, amen.
Amen.
Tunashukuru sana waliokuwa katika jeûne ya depuis dimanche.
Tolobi merci yo ozalaki na jeûne depuis dimanche.
Najua Mungu alikusaidia na anaendelea kufanya na kazi na wewe.
Toza na kondima Nzambe asungaki yo mpe azokoba kosala misala.
Amen.
Amen.
Mungu iko anambia Israel,
Nzambe azoloba na Israel,
ikupatia promesse.
azopesa bango promesse.
Ninawatakia vitu ya bien,
Nazo na besoin bozala na biloko ya bien,
lakini mimi nabitia kwa condition.
mais natie condition.
Kila kitu kizuri kinakuwa kana condition yake.
Eloko nyonso ya malamu eza na condition nango.
Vitamini C ni majo vitu inakuwa tamu kinywa.
Vitamine C eza biloko ezalaka na elengi na monoko.
Lakini ukakunywa vya mingi bila kuangalia vile mganga alisema,
Mais soki omeli ebele sans kotala prescription médicale,
unaweza pata constipation plus d'une semaine.
okozwa constipation plus ya une semaine.
C'est-à-dire kila kitu kizuri kinahitaji kutiliwa kwa mise en garde fulani.
Eloko nyonso ya malamu esengeli batia mwa mise en garde.
Mungu yuko anaambia Israeli,
Nzambe azoloba na Israel,
ikiwa mtasikia macommandements mimi nawapatia,
soki bokoyoka commandement nazopesa bino,
nitawafanya yulu ya mataifa yote ulimwenguni.
nakosala bino bozala likolo ya banation nyonso na mokili.
Haleluya.
Amen.
Katika hapa anasema hivi, aseme atakufanya kichwa hapana mkia.
Awa alobi boye, alobi akosala mutu, mais akosala yo mokila te.
Hautakuwa mkia. Mais condition ni gani?
Mais condition eza nini?
Uheshimie macommandements.
Tosa commandement.
Donc haiko wengi wanajisikia.
Eza yo te omiyoki.
Mungu anasema niko na elevation yangu nakupatia,
Nzambe alobi naza na élévation na ngai na opesa yo,
lakini na mimi naitiako condition.
mais natie condition si
Na haiko asema ukajisikia.
eza te komiyoka.
Commandement yangu ukaheshimia,
Commandement na ngai soki otosi yango,
nitakuinua.
nakonetola yo.
Na kama uheshimia commandement zangu,
Soki otosi commandement te,
hautakuwa kichwa.
okozala mutu te.
Pana watu wanaishi maisha ya kuwa mkia miaka yote.
Eza na bato bazovivre vie ya kozala kila mokolo nyonso.
Mkila domaine mko bichwa na mkia.
Na domaine nyonso mutu ezalaka na mokili ezalaka.
Kumasomo kuko watu iko bichwa na wengine iko mkia.
Na classe bato mosusu baza mutu, mosusu mokili.
Kuko watu wa 90%, wengine ba 10%.
Eza bato baza na 90% na bamosusu 10%.
Mu business ko watu benye biko na capital ya $100,000, wengine biko na 50,000 francs.
Na business eza na bo baza na capital ya 100 000 francs, mosusu 50 000 francs.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha hata ya vitu nyumbani au katika mikono yetu.
Ata na vie ya biloko na ndako,
Kuko mwiko na telefone ya kichwa na mwingine kuna ya mkia.
eza no aza na telefone ya mutu na mosusu aza na telefone ya mokila.
Haleluya. Kuko mwiko na iPhone 17 na mwingine iko na Infinix ya mabuto ya tunaua bei ya $8.
Eza na baoyo baza na iPhone 17 na mosusu aza na Infinix ya babuto.
Sasa Mungu anasema ni chaguo lako.
Sikoyo Nzambe azoloba eza choix na yo.
Kiroho kuna watu wana ushindi na kuna wengine wanashindwa.
Na molimo eza na bato balongaka na bo balongama.
Pana watu iko yulu ya shetani na wengine iko chini ya shetani.
Eza na baza likolo ya Satana na bo baza na se ya Satana.
Ambia mwenzako leo ndachagua kuwa yulu katika jina la Yesu.
Loba na ndeko no na kopona kozala likolo.
Sema Baba nipe conditions zile, nipatie ile macommandement.
Papa pesanga condition, mais kopesanga commandement te.
Ambia Bwana nipe macommandement zendaheshimia.
Loba pesanga commandement na kotosa.
Nitakupatia hizo hapa.
Nakopesa yango.
Kwa masomo kuna mode de tufundishaka.
Na classe eza na ba mode oyo
Kwa mode subjonctif, mode infinitif.
eza na mode subjonctif, infinitif
Na bakatupatia ingine mode impératif.
na impératif ezali.
Ile iko kwa Z kila saa. Aller.
Ale eza na Z.
Alléluia. Aller.
Ale eza kwenda.
Kuna wale kwambia obligation, donc iko obligation.
Donc eza ukazishwa.
Aha.
Alléluia.
Amen.
Bana kukazishia commandement iko négociation.
Donc eza obligation, eza négociation te.
Ni commandement.
Eza commandement.
Alléluia.
Amen.
Mungu alikuwa anapatia les 10 commandements.
Nzambe apesaki bango 10 commandement.
Ile 10 commandements akaambia usiibe, usizini, usiue, usishuhudie uongo, heshimu wazazi wako, babako na mamako, usitamani kitu ya mwenzako.
Alobi boyiba te, kosala ekobo te, koboma te, koloba lokuta te, tosa baparents na yo, papa no na mama no, kolula biloko ya motu mosusu te.
Aliwapatia commandement.
Pesaki bango commandement.
Na mkashindwa zile commandement, musinishike muhali mtageuka mikia.
Soki botosi commandement, soki botosi commandement na te, bokozala mikila.
Alléluia. Alléluia. C'est-à-dire commandement ndio zile. Yesu alipokuya akakuya na zake.
Elingi koloba ntango Yesu ayaki ayebisi bandeko
Na Biblia muko maneno ya mingi.
na kati na Bible makambo ebele eza
Za mingi ni commandement.
mingi, eza commandement.
Par exemple, wanasema prier sans cesse.
Ndakisa, alobi tuombe pasipo kuchoka, wana eza commandement.
Ile ni commandement. Alléluia.
Amen.
Mimi naenda kukumi na kupatia vitu 10 ya kufanya ili ubakiake yulu mdomene zako zote.
Awa nazopesa biloko 10 ya kosala mpo tika lisu likolo.
Alléluia. Ili ubakie juu.
Amen.
Kuna mtu anataka abakie juu.
Loba nalingi nasitika ya liboso,
Ya kwanza niko nafundisha unifuate mzuri.
nazo enseigner, landanga bien,
Ili usibakiake chini hata siku moja.
mpo tikala na se ata mokolo moko te.
C'est trop possible de rester supérieur dans tous les domaines.
Inawezekana ukuwe juu mukila viwango.
Tu vas m'écouter bien.
Unisikie vizuri,
Si tu veux que je t'apprenne ça, écoute bien.
ukitaka nikufundishe unisikie vizuri.
Dieu est en train de dire à son peuple,
Mungu anaambia taifa lake, nitakufanya kichwa.
je te ferai la tête avec une condition.
Anatia shurti,
Tu vas te soumettre à moi en obéissant mes commandements.
anasema utanyenyekea kwa kutii amri zangu.
Alors, le premier commandement que je te parle ce matin,
Amri ya kwanza na kwa asubuhi,
la prière quotidienne.
maombi ya kila leo.
Si tu faisais la prière chaque jour,
Ukifanya maombi kila siku,
1 heure, 2 heures chaque jour,
saa moja saa mbili kila siku, nisikie vizuri, utakuwa juu,
écoute-moi bien, tu seras un nom. Tu vas contrôler tous les événements de la journée.
utacontrôler événements zote za mchana.
La prière, c'est un commandement.
Maombi ni shurti.
La Bible dit, priez sans cesse.
Biblia inasema ombeni pasipo kuchoka.
Je vous ai dit, partout, vous voyez, dans la Bible, on met les choses dans l'impératif.
Mahali popote wanatia vitu katika ile kushurutisha,
Tu dois comprendre que c'est une obligation.
utaelewa kama ni kushurutishwa.
Alléluia.
Amen.
De la même manière, Dieu a dit ne tuez pas.
Biblia inasema usiue,
De la même manière, Dieu dit priez sans cesse.
na anasema muombe pasipo kuchoka.
Alors, première clé pour que tu sois en nom chaque jour,
Funguo ya kwanza kusudi kuwe juu kila siku,
tu dois développer la prière quotidienne.
lazima ukuwe na maombi ya kila siku.
Tu dois prier sans cesse chaque jour.
Lazima uombe kila siku,
Au minimum 2 heures ou 1 heure.
kidogo saa 2 wala saa 1,
Que les choses marchent bien ou mauvais.
vitu vitembee vizuri wala mubaya, lazima kuomba kila siku,
Tu dois te focaliser à la prière chaque jour. C'est une clé qui va te donner la supériorité.
na hapo Mungu atakupa kuwa juu.
Quelqu'un qui a consulté le Seigneur le matin,
Mtu ambaye amemjuliza Bwana asubuhi
il ne peut jamais échouer pendant la journée.
hawezi shindwa mchana,
Ça, c'est ce que Jésus faisait.
maana ili ndio Yesu alikuwa anafanya.
En Marc, vous voyez le chapitre 1er.
Marko sura yake ya kwanza,
La Bible dit chaque jour, Jésus se levait très tôt le matin.
Biblia inasema kila siku asubuhi Yesu aliamka,
Il se rendait dans un lieu secret où il priait.
anaenda mahali pasiri kwa kuomba.
Et après la prière, tout le monde le cherchait.
Kisha maombi, watu wote walimtafuta.
Alléluia. Je suis en Marc chapitre 1er, verset 35.
Amen. Marko sura yake ya kwanza mstari wa 35.
Vers le matin, pendant qu'il faisait encore très sombre,
Asubuhi wakati ilikuwa ingali giza, akasimama
il se leva et sortit pour aller dans un lieu désert
akaenda mahali pa jangwa, mahali aliomba.
où il pria. Simon et ceux qui étaient avec lui se mirent à sa recherche.
Simon na wale walikuwa pamoja naye wakamtafuta.
Donc si tu cherches le Seigneur le matin,
Kama ukimtafuta Mungu asubuhi,
les gens vont te chercher le matin,
watu watakutafuta asubuhi kwa mchana.
au long de la journée. Si tu es commerçant et tu cherches la face du Seigneur le matin, les clients vont te chercher eux-mêmes pendant la journée.
Kama umefanya vitu, natafuta uso wa Mungu asubuhi, bakilia batakutafuta wenyewe mchana.
Ah, je vois aujourd'hui, comme tu as prié avant le début de cette année, les hommes dont tu as besoin viendront te chercher au nom de Jésus-Christ.
Na nasema leo hivi uliomba mbele ya mwaka kuisha, watu watakutafuta kwa jina la Yesu.
Au verset 37, Et quand ils l'eurent trouvé,
Kwa shairi ya 37. Na wakati walimkuta wakamwambia,
ils lui dirent, tous te cherchent.
wote wanakutafuta.
Donc la prière du matin a la capacité d'attirer les hommes ou les femmes vers toi.
Maombi ya asubuhi ina uwezo ya kuvuta watu kwako.
Ili ubakie mtu wa yulu sana,
Pweto tika la mtu ya likolo makasi.
uheshimie maombi ya kila siku.
Tosa prière ya mikolo nyonso.
Usikuwa unachunga uombe saa magumu zinakukuia.
Kozela te obondela ntango souffrance ye.
Uko naomba kila siku.
Bondela mikolo nyonso.
Iwe ulikosa iwe ulipata.
Ezala ozwaki ozangaki.
Ile ni commandement ya kwanza.
Wana eza commandement liboso.
Utakuwa yulu.
Okozala likolo.
Ndio maana Yesu Kristo wakati zaruba ilikuya,
Nde ntina Yesu Kristo, ntango mbonge eyaki, akokaki.
aliweza. Mtu mwanaombaka kila siku, hakuna jaribu inaweza mshinda.
Moto abondelaka mikolo nyonso. Épreuve moko te kolonga.
Hata jaribu ikakuya, ile jaribu inageuka vitamini.
Ata épreuve ye akolonga.
Commandement ya pili.
Commandement ya mibale.
Haleluya.
Amen.
Ukuwe na commande franka.
Zala moto ya kocommander mbongo.
Usikuwe unachunga franka zikukuie.
Kozela te mbongo eyela yo.
Wewe ndio uko unazikomande.
Yo nde ozocommander mbongo.
Haleluya.
Amen.
Mwa ile maombi ulikuwa unaomba, commande franka.
Na mabondeli obondelaki, commander mbongo.
80% ma problème zako
80% ya problème na biso, ah, pasi na biso
au huzuni yako inatokana na ukosefu wa franka.
eza uta na kozanga mbongo.
Unayo juu ya nini?
Oyebi mpo na nini obondelaka mbongo te?
Hauombee franka. Unaombea njo madeni.
Obondelaka mpo na banyongo.
Franka zinakuempozaka komba.
Mbongo empozaka okomba.
Or hawezi kupigana na vita isha kuingilia mwinchi.
Or okoyeba kobunda te na bitumba esi ekoteli yo.
Nchi yenu iko mvita.
Mboka na biso eza na bitumba.
Haiko leo ndio mnaweza former ba soda kupigana.
Eza lelo te koformer basoda.
Est-ce que mtu ataka formation sana anaweza pigana wapi?
Moto azokende formation na ye akobunda wapi?
Ana experience.
Aza na expérience te.
Bale balikuwa formé mbele ndio wanaweza vita.
Esengelaki azala formé liboso mpo akolonga bitumba.
Learning by doing haikwake mwarme.
Ile kujifunza na uko natumika haiko katika jeshi.
Haikwake vile.
Ezala bongo te.
Puisque sio nasikia ile harufu ya tuku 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 tuku.
Ntango oyoki tututu,
Unazua mbango.
unakimbia.
Alors il faut prévenir que guérir.
Lazima utengeneze mbele kuliko kuponya.
C'est-à-dire uanze commander franc ngali 6h30.
Banda kocommander mbongo eza nano 6h30.
Comment?
Namna gani?
Baba Mungu, tuma malaika yako baniletee franka.
Papa, tinda ba ange no babelanga mbongo.
Baniletee baklia mkazi leo.
Bayelanga ba client na mosala na kombo na Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ile tu.
Boye kaka.
Mais usifanye kama 2 minutes.
Mais kosala yango 2 minutes.
Fanya hata une heure du temps, kisha unaacha journée pale.
Sala ata une heure avant journée.
Lakini ukaitika kushinda journée au kuambia Mungu kitu, Mungu alisemaka hivi, sitakupatia hata mkate kama uiombe.
Mais soki ondimi, oh, zala na journée. Oyebisa Nzambe eloko. Nzambe alobaki boye: nakopesa ata lipa te soki osengi yango.
Njoo prière notre Père.
Nde prière ya papa.
Yesu akasema hivi, mnapoomba sema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakatifu tukuzwe, utupe leo mkate.
Yesu alobi, ntango bokosenga, papa oza na lola, kombo na ekumisama, opesa biso lipa lelo.
Yani ukakosa mkate mchana, ile mkate utaitosha wapi?
Donc ozangi lipa na moi, lipa wana okozwa yango wapi?
Si banaiuzaka. Mungu alikuwa na kode majina za mingi Biblia anazitia mahitaji tu.
Nzambe azalaki kocoder bakombo ebele na Bible, atia yango na barequêtes.
Sasa kama upate mkate haiko problème ya Mungu,
Kozanga lipa eza problème ya Nzambe te.
wewe ndio uko na problème.
Yo nde oza na problème.
Alikwambia niko na mkate lakini sitakupatia hiyo.
Ayebisaki, naza na lipa, mais nopesa yo te soki osengi.
Na uniambie, oh, mimi napata majaribu kila siku.
O nazwaka baépreuve.
Yesu alisema ili usingie majaribu, ambia Mungu asubuhi, Baba uliye mbinguni, usinitie majaribu.
Yesu alobaki, pokota na momekano, yebisa Nzambe na ntongo, papa yo oza na lola, kotika nga te na baépreuve.
Jaribu gani? Ya kuibiwa telefone, ya bwanangu kuniacha, ya kushinda bila kuuzisha.
Épreuve nini? Ya koyiba matelefone ya mobali na nga kotika, ya kozanga kozisa.
Sasa wewe haukuomba, sasa utajaribiwa bwana, utajaribiwa.
Yo obondelaki te, okozwa pre
Oh, bashanifunga.
oyo bakanga nga.
Yesu alisema omba hivi,
Yesu alobaki boye,
délivre moi du malin.
unifungue na ule mwovu.
Sasa umwambie kufungule, atafungula namna gani?
Siko oyebisi ete afongola, akofongola ndenge nini?
Haleluya.
Amen.
Deuxième secret ya kudominer ni commander franka.
Siri ya pili ya kodominer, commander mbongo.
Hawezi kuwa yulu na una franka.
Okoza likolo te soki oza na mbongo te, ekokoka te.
Haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu alizaliwa na franka.
Mutu moko te abotama na mbongo.
Commander franka.
Commander mbongo.
Jikaze mpaka chaque jour, chaque jour.
Sala mikolo nyonso, mikolo nyonso.
Samaki zilikuwa mai.
Mbisi ezalaki na mai.
Na ile samaki inakuwa na franka ndani.
Mbisi wana ezalaki na mbongo na kati ya libumu.
Biblia baliandika pale juu ya kutusaidia kutupatia mayele.
Bible bakoma yango mpo esunga epesa biso mayele.
Tuangalie jinsi Yesu alipata franka za kulipa tax, ya kulipa tax impôt.
Yesu azwaki mbongo ndenge ya kofuta impôt.
Aliambia Petro, tupa.
Ayebisi Pierre, bwaka munyama.
Chini ya mai pale samaki itatoka.
Na se ya mai mbisi ekoya.
En d'autres termes, alikuwa na commande franka.
Elingi koloba aza kocommander mbongo.
Franga ziko mwa ule papa, ziko mwa ule mama.
Mbongo eza na kati ya papa, eza na kati ya mama.
Usikuwa na chunga shetani ya kuimpose attaque.
Kozela te Satana impose baka.
Il faut na muwai.
Esengeli obanda.
Ndio maana wa musulman
Nde bamusulman
banaandaka makatrere bashanza byabo.
balamuka 4 babandi makambo na bango. Mokolongolongo
Leo maziwa yangu itauzishwa.
ala yanenda
Leo ndauzisha essence mingi. Kisha na mporo iko mkitanda tu iko anasikia sauti ya Injili.
poro kaka zongoloba sauti ya Injili.
Salamu zangu zimfikie mamangu aliyoko Bushushu.
Salamu zangu na baba bashushu.
Salamu zangu za rambirambi zimfikie
Bonjour nange komela koko oyo aza na Walikale.
aliye Walikale. Kisha unashinda mchana maziwa inakugagia.
Et puis toute la journée ma miliki no ezozanga.
Jésus mwenye hana bibi hana mtoto
Yesu aza na mwasi te, aza na mwana te.
alikuwa kilamka asubuhi
Azali kolamuka na tongo.
kisha kutoka prière, ile upako alikuwa nayo.
Ntango abimi na onction azalaki nango.
Business ya Yesu ilikuwa nini?
Business Yesu ezalaki nini?
Haleluya. Bakilia ya Yesu ndio watu gani?
Bo baza na
Si batu. Ndiyo likia mtafuta.
banani baki koluka ye?
Batu. C'est-à-dire mwa ile maombi yake alikuwa anasema sitatafuta watu wakie nitafuta.
Bato. Donc na prière na azali koloba na koluka bato te, baya koluka ngai.
Hakuna kwetu tulisikia franga zitokaka msamaki zikasema juu ni Yesu, Yesu kamata franga.
Bisika moko te toyokaki mbisi esanza mbongo mpo aza Yesu.
Merci beaucoup. Ilibidi atone
Esengelaki aloba na makasi.
akatupa.
Abwaki mwa munyama.
Tuma prière Canada, tuma prière France, ikuletee franka.
Tunda prière na Canada, tinda prière na France, eyela mbongo.
Tuma franka, tuma ba malaika Mungu.
Tinda ba ange bisika nyonso, bokende bisika nyonso obelanga mbongo.
Mwende mnjia ine mkatre côté du monde. Sino utakuwa unasema Mungu hakupendake.
Ntango moko oloba Nzambe alingi.
Sema ni commandement ya tatu
Eza commandement ya misato
ili ubakie yulu.
potikala likolo.
Haleluya.
Amen.
Ukapima bilikatala, endelea usiku na kata tameka ni hata 18h non 15h.
Soki emeki ezwaki te, yo koba kaka kosala.
Troisième secret.
Secret ya misato,
Udévelopper image ya bonzambe
développer image ya bumungu.
ile yalikutiaka mwe.
Oh bonzambe Nzambe ata na kati.
Batu ba mingi banateseka leo juu hawadevelopaka image ya bumungu ndani mwao.
Bato ebele baza na souffrance mpo bazodévelopper image ya bonzambe na kati ya bango te.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuku na aigle banapishana.
Oyebi soso na aigle bakeseni.
Haleluya.
Amen.
Sema développer image ya grandeur.
Kudévelopper sura ya Mungu ama ya ukubwa ndani yako.
Genèse 1:27.
Mwanzo 1:27.
Genèse 1:27.
Mwanzo 1:27.
Inasema nini?
Elobi nini?
Créons l'homme, tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Créons l'homme na elilingi na biso.
Haleluya. Udévelopper ile image.
Développer image wana.
Sema niko mwana wa Mungu.
Loba naza mwana ya Nzambe.
Habari sikia. Sema niko mwana wa Mungu.
Loba naza mwana ya Nzambe.
Hauko bebe wa Mungu lakini uko mwana.
Oza bebe ya Nzambe te, mais oza mwana ya Nzambe.
C'est-à-dire bien Mungu anakuwa navyo na unakuwa navyo.
Elingi koloba o Nzambe aza nango, yo mpe oza nango.
Développer ile image muweye.
Développer image ya bonzambe na kati na.
Kila shida inapokukuia, est-ce que Mungu anawezilia?
Tango problème nyonso ezoya, est-ce que Nzambe akolela?
Est-ce que Mungu anasema wananionea?
Est-ce que okoloba bamoneli ngai?
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Iko kule yulo.
Nzambe aza na lola.
Mtu anaikala kwa etage ukampiganisha, unaweza jaribiwa.
Oyo avandi na étage, soki obundisi ye, okozwa pasi.
Ndio maana basoda wanakimbiliaka kumilima sana.
C'est pourquoi ba militaire bakima na ngomba.
Pima chokoze voisin yako ndio anaikala kule yulo. Atakumwangia mikoyo, atakumwangia na mai ya moto. Sasa unataka panda na angusha escalier.
Akosopela yo nyei, akosopela, akokitisa escalier.
Ndio maana baba yetu aliye wapi?
Neti na bapa na biso aza na lola.
Aiko wapi?
Aza na lola.
Na watoto yake anapasha kuwa wapi?
Bana na bango baza likolo.
Piga makofi pale juu katika jina la Yesu.
Beta maboko mpona Yesu.
Sema likolo likolo.
Sema juu juu juu.
Développer l'image.
Développer image wana.
Yesu alisema là où je serai, c'est là où sera mon fils.
Yesu alobi mahali takuwa na pale ndipo mwanangu atakuwa.
Ushasikia Mungu analia.
Osioka Nzambe azole.
Ile identité ulitosha.
Oyo liberté ya kolela yango wapi?
Mtoto wa kuku ni kuku.
Mwana ya soso aza soso.
Sasa usema mbona mimi sijue Jean 1:12.
Yohane 1:12 Nasema,
Inasema hivi, wote waliompokea Yesu
et tous ceux qui l'ont reçu,
aliwapatia uwezo ya kuitwa,
il leur a donné le pouvoir de devenir enfant.
hawakupatia conditions za mingi.
Apesi condition mingi te.
Ile tulisemaka na yambi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur.
Olobi que je crois au Seigneur Jésus-Christ comme mon Seigneur et Sauveur.
Haiko condition ya 40 jours sec, haikuwa condition ya kutoa 1 million de dollars.
Eza condition ya 40 jours te. Eza condition ya kopesa million de dollars te.
Nationalité ya mbingu abayuzake,
Nationalité ya lola basombaka yango te.
banaiuzaka kwa kupokea tu Jésus.
Basombaka yango koyamba kaka Yesu Kristo.
Tunakuwa mwana wa Mungu.
Okomi mwana Nzambe.
Développer l'image.
Développer image wana.
Mungu hagonjwake.
Nzambe abelaka te.
E Mungu banezi mjaribia.
Mais Nzambe bakomeka ye.
Yeah. Balipima Yesu.
Bamekaki Yesu.
Yesu alikuwa yulu ya zoruba, yulu ya bitusi, yulu ya zambi.
Yesu azalaki likolo ya mbonge, azalaki likolo ya mafinga, azalaki likolo ya péché.
Sema yulu.
Likolo.
Développer l'image utapona. Kama unapenda kuwa yulu,
Développer image wana okoki. Soki oza likolo, kanisa bongo.
waza vile. Haleluya.
Amen.
Tosha image ya buhunde mkichwa yako.
Longola image ya Congolais na kati ya mutu na yo.
Tosha image ya kinyabungo ya kinyabwisha.
Longola image ya Kinyabungu ya Kinyabwisha na kati.
Tosha image yote ya Kihutu, ya Kitusi, ya Kiluba, tosha ile.
Longola image ya Kikongo Kisenegale na kati na yo. Longola image.
Sema nimekuwa na identité mpya.
Loba nakomi na identité ya sika.
Sema nguvu, niko na identité mpya.
Loba naza na identité ya sika.
Hawezi sema vile ungali wa shetani. Sema niko na identité mpya.
Okoloba bongo te. Oza identité ya sika.
Sema I am son of God.
Nasema niko mtoto wa Mungu.
Sema niko mwana wa Mungu.
Niko mtoto wa Mungu.
100% vrai.
100% vrai.
Hawa habiko hapa na hamia kusema na niko mwana wa Mungu.
Loba naza mwana ya Nzambe.
Ni neema nilipata.
Eza ngolu nazwaki.
Niliheshimia ile parole ya kupokea Yesu
Natosa liloba koyamba Yesu.
na lazima nitahakikisha.
Pe na kondima pe na kosalela yango.
Majaribu zinakuyaka tu zijue wewe ni nani.
Momekano yaka po oyeba noza nani.
So unajua soda unaweza mzarau je anavala vest pour que apate heshima.
Oyebi soda. Oko chola. Po alati veste. Pozwa respect.
Sijui vienda sema kama itakwaza itakwaza.
Nayebi te soki nakosoma baku soki.
Niliona kwa réseaux sociaux mtoto wa president
Tomona na réseaux sociaux. Mwana ya président.
kama alikuwa quelque part, juu watu wengi wanazoea kuzoeana,
Soki azalaki quelque part. Po bato bamekanaka.
banamoyo kama jo Christian ule
Ndenge ye nde nani.
banamzoezoea tu, banazania angali mwenzao.
Bakanisi aza moko na bango.
We babake ni president,
Papa na aza président.
alipafungulia hapo.
Afongolaki kaka.
Kuna mtu alikuwa na mlisoma naye juu babako alikuwa angali civil.
Eza na mutu botanga na ye po papa na azalaki civil.
Haiko gisi ulikuwa jana ndio utakuwa leo.
Eza te lolenge ozalaki lobi nde okozala lelo.
Batu bote biko sawa, usiku nasema vile. Batu habakwake sawa bote.
Bato baza moko te.
Acha ile domo yako ile.
Tika monoko wana.
Batu wanapishana.
Tokeseni.
Bikwembe ni moya lakini bana bivala banapishana.
Maputa eza moko, me oyo balati yango bakeseni.
Na busingisi zinapishana.
Meme pongi ekeseni.
Matela ni moya.
Matele eza moko.
Lakini kuna malaka machali chali mwingine luka.
Me eza no alalaka mbonge.
Kuna mwanajifunikaka mwingine anajifunikaka.
Eza no amizipaka na mosusu amizipaka te.
Kama ule kaka angeonyesha identity yake
Soki frère wana alakisaki identité na ye,
angekufa. Na wewe haone. Sasa pour que bakujue kama uko mtu mwingine.
mpo bayeba okoza mutu mosusu.
Mungu anarusaka épreuve.
Nzambe alekisaka
Juu bayue kama huko tena ule mtu alifikiria.
mpo bayeba ke oza mutu wana te bazokanisa.
Sio unazoea Ibra.
Omoni oyebi Ibra.
Kaibra.
Ka Ibra.
Radio Ibra Rundi.
Radio Ibra Rundi.
Akapotea quelques jours.
Soki abungi mwa quelques jours,
Anaenda kwa na forma kama soda.
akei bisika bafomaka basoda, aye na image mosusu.
Anakuwa na nyingine image. Hata changer kuwa Ibra.
Akochange Ibra te.
Lakini anakuwa na identité nyingine.
Mais akomi na identité mosusu.
Askari.
Akomi soda.
Haisema niko askari.
Akoloba te naza soda.
Kuko vitu tatu vinaweza msaidia.
Eza na biloko misato ekoso.
Anavala tenue na revolver.
Alati tenue. Aza na revolver.
Lakini kama anapenda anaweza katala tenue.
Mais soki alingi akotika tenue.
Mwesprit yake mko kisoda zamani.
Na esprit na ye
Soda banamfundishaka kama banakuatakia naona bunduki
soda balakisa ye soki bataki oza na manduki te, okozala self défense.
kiso unaweza jisauver. Unasikia? Sasa huyu jamaa pour que nimfanyie kampanye kama iko mwenzenu,
Sikoyo ndeko, mpo nasalela campagne ke aza moko na bino te,
mimi ruhusu civil moko boy amchokoze.
nakotika civil moko boye asala blague na ye.
Acha niongee hivyo.
Tika nalo.
Batu ba mingi walikuwa wanaiwaka kama Daniel kwake mwenzao.
Bato ebele bazali koyeba te ke Daniel aza ndeko na bango te.
Walikuwa nani mwenzao bojene comme d'habitude.
Bazali okanisaka azaka jeune.
Ndio Mungu akaruhusu jaribu ya simba ikui.
Nde Nzambe apermettraki mwa épreuve ya balion ekoti.
Kumbe kuko watu weko mdunia wenye simba haziwezi gusa.
Nzoka nde eza na bato baza na mokili oyo balion eliaka te.
Ambia mwenzako tunapishana.
Yebisa ndeko no keseni.
Patie mwenzako mkono, watu wanapishana.
Loba tokeseni.
Kuko watu wenye simba zinalumaka na watu wenye simba hazilumake.
Eza na baoyo balion eliaka na bo balion eliaka te.
Hey, piga makofi sijui uko generation gani.
Betela oza moko na bango.
Kuko mtu wa kukula $20.
Eza na moto ya kolia $20.
Anaikomande na pizza pale.
Akomande pizza wana mpe akei.
Na naenda. Idada sawa wewe tu pale.
Sere lokola yo.
Kwanza 20 ni kidogo. Pizza Serena ni ngapi?
Pizza na Serene eza combien?
Combien? 20.
20.
Haleluya.
Amen.
Na naenda leze.
Akei à l'aise.
Na kuna mwingine le 20 njoo anaanza mo.
Eza na mosusu 20 nde motai.
Anauza bunga yake ya mwa.
Soki ameki mpe akwei.
Bichwa moya, mapua moya.
Mutu moko, zolo moko.
Lakini domination mentale.
Mais domination mentale.
Ule mwenzenu asha contrôler franga sana.
Oyo ndeko na bino contrôla nyonso.
Mindset yake franga iko yulu kwako.
Mentale na ye mbongo eza likolo.
Mulwa ya business wanaitaka conscience, conscient intellectuel financier.
Na loi ya business banaitaka conscience intellectuelle financière.
IQ, financial IQ.
IQ mu Kifaransa.
Intelligence, conscience. Hallelujah. Ambia mwenzako uko na mind gani sana toa 1000 francs.
Yebisa ndeko na oza na conscience nini?
Mwa âge yako unatoa 1000 francs.
Na âge na yo oza na conscience nini?
1000 francs ça iko dime.
1000 francs lokola moto ekodi.
Uko na 5000 francs.
Oza na 5000 francs.
Uko na nguo ya bien.
Oza na elamba ya bien.
Ile kesho ya kulipa 10,000 francs taxi ya jaune unakata shishe mama.
Ke kopesa 10 000 francs na taxi ya jaune okomi sishe.
Umwenge mso twegerane.
Omokota na tuyegerane.
Twegera. Sambaza za kituku zinanuka.
Zamba za kituku ezolumba.
So nafika mkanisa ulikula
Ntango okoti na église
ya bushishe yako.
mpo na boshishe na soit domination financière au nom de Jésus.
Pokea domination financière au nom de Jésus-Christ. Ah, uwe kichwa kipesa kwa jina la Yesu.
Soit domination financière au nom de Jésus.
Amen. Uwe kichwa kipesa.
Financier au nom de Jésus.
Haleluya. Amen yako ikakuwa yulu, uwe yulu.
Loba naza likolo, naza likolo, naza likolo.
Twende kusoko.
Okende na marché, na wenze.
Nitilie 2 kilo pale ya roti.
Telanga 2 kilo wana ya nyama.
Kisha mwingine siku hizi nipatie hata kihenkare.
Epe olobi na okotenga nkare te, mpe ozolela.
Kisha anageuza hivi.
Mpe atindi yango boye.
Mbona unatia mfupa lakini krie?
Te atele mokuwa.
Ha, maraba.
Siko lelo epe alobi lokuta.
Kisha anasema bongo. Sema baba yabo tuko na mboga mnyumba lakini baba yabo ndio alisema tumchomee.
Toza na mwa quelque chose na ndako, mais papa na bango aloba tokotumbela ye.
Eske papa kujeshimia anaweza kula viache watoto kule bie?
Est-ce que papa oyo azomitosa akolia mwa demi ma un quart, bana bazolia biloko moko boye?
Mungu akutoshe maisha enkare.
Nzambe alongolo na bavie un quart.
Sema waza tu vikubwa.
Ona kanisa
Sema waza vikubwa vikubwa vitakuya.
makambo ya minene.
Sema waza vikubwa vikubwa vitakuya.
Loba kanisa makambo ya minene pe minene ekoya.
Sema waza vikubwa vikubwa vitakuya.
Loba kanisa makambo ya minene, minene pe ekoya.
Ambia mwenzake,
Loba na ndeko na
mimi naweza kupatia na $1000 sans problème.
nga mpe nakopesa $1000 sans problème.
Na sitalia.
Nakolela te.
Patia mkono mwambie vraiment niko na kichwa kitajiri.
Pesa ye loboka naza na mutu ya bariche.
Mwambie askari anaweza iko mteni civile meroni ya kisoda.
Militaire akoza na tenue civil, mais motema eza soda.
Mwambie unaniona mimi nafanana maskini lakini roho yangu sio maskini bwana.
Yo kanisa me motema na ngai eza bobola te.
Ya ile image ya Bonzambe développer yango.
Image ya bonzambe développe yango
Inanisaidiaka ile image.
esungaka ngai image wana.
Na irudilia tena.
Nalobi yango.
Ama utaniona kwa hospitali utaniletea bui utachunga milele.
Okomela nga te na hôpital bazoyela nga mwa.
Mungu aliniambia siku moja hivi.
Nzambe aloba na ngai.
Eske Mungu banamtobola shindano?
Eske Nzambe bacuba etonga?
Hawezi itike ile imani.
Ondima wana te.
Yo naamini njoo vinakupataka.
Oyo ozondima nde kozwa yo.
Sasa shetani akaniambia mimi nataka kupatisha na ile imani yako sasa.
Na ere oyo Satana akosala ntango wana Satana alobi nalingi nalakisa soni na fwana wana.
Ile wakati shetani akasema nataka nioneshe. Akakuya na babake na magonjwa si toka.
Aye na kabaka te ya maladi mpo abima te.
Shiba kana nataka nitobola.
Sikoyo balingi bacuba eto.
Nikasema nishasema kama Mungu akonjwa yake niko Mungu wa Goma, Mungu mkongomani.
Nabi na si naloba soki Nzambe abelaka te, nga mpe naza Nzambe ya Goma.
Tunachangia damu moya ya Yesu, tuko na Roho Mtakatifu moya.
Toza na makila moko na Yesu, toza na Mosantu moko.
Adi ame mwenzako vyonaamini na njoo vinakuwa vyako.
Tika yebisa ndeko na oyo ndimi ndeko ya
Yo peke liendaka Gabiro.
moko ekenda Gabiro.
Niko na venta yangu.
Lelo naza na 20 ans,
Yesu hakuna mganga wa chakula zangu.
azwa ata maladi moko te.
Haiko juu niko pasteur.
Eza te mpo aza pasteur, adevelopaka ima ya bumungu, alamuki na ntongo, Nzambe alati pantalon.
Nilidevelope image ya bonzambe. Nikalamuka asubuhi, Mungu anavala pantalon. Ausikie maandiko. Biblia inasema vous êtes le corps de qui?
Bible nasema tuko mwili wa nani?
Yesu akuwe na mwili, shindo mwili yake.
Nous, nous sommes le corps de Christ.
Shetani akuwe na mwili na shetani akwake na mwili.
Yesu azala na corps te, Satana azala na corps te.
Mwili yake ni mama ibobo,
Tina bakuluna, bamiyibi, bato ya lokuta, bato ya ekobo,
bamwizi, basema bongo, tiangine wepeke. Balozi, balozi ndio corps du diable.
bandoki nde corps ya diable.
1 Corinthiens inasema ne savez-vous pas que vous êtes le corps de Christ?
Wakorinto wa kwanza 16 nasema hamujui kama mwili ya Kristo.
Sikiliza mpendwa, Yesu alishapigwa viboko fasi yako.
Yesu abeta mafimbo place.
Yesu aligonjwa kichwa ili usigonjwe tena kichwa.
Yesu abela mutu mpo obela mutu te.
Yesu alimpiga taji ya miiba mkichwa ili usigonjwe kichwa.
Yesu azwi mwa
Yesu alipata hemoraji ili usigonjwe hemoraji.
Yesu azwa hémorragie mpo obela hémorragie te.
Yesu aligonjwa rheumatism akampiga misumari miguu.
Yesu azwa rhumatisme, abeta ye misumali mpo ozala.
Mpe mwenzako mkono, mwambie ile unayoamini ndiyo yako.
Pesa ndeko na yo loboko, loba oyo ozondima nde kokomela yo.
Bakiana magonjwa yako, bakiana nayo.
Tikala na maladi na yo.
Salimia mwenzako, mwambie kile unaamini na njoo yako.
Yebisa ndeko na yo oyo ndimi nde kozala ya yo.
Mwambie mimi naamini ya kwamba neno la Mungu linasema wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu.
Loba nazondima ye te liloba Nzambe elobi oyo nyonso bayambaki apesa bango makoki ya kobengama bana ya Nzambe.
Haiko mimi ndio niliandika vile, mwenye aliandika vile iko pale na njoo vile.
Ezanga te na koma wana, oyo akoma na za eza bongo.
Mwimbaji alisema I know who I am.
Anasema mi najua niko na,
I know who I am.
ninajua niko na, najua niko na,
Je sais qui je suis. Ambia mwenzako I know who I am.
nasema najua niko na.
Mwambie mimi siko mfuasi wa Kimbirigiti.
Sema mi siko mtumishi wa Kimbilili.
Mwambie siko mtumishi wa Maheshe.
Loba naza mosali ya maisha te.
Mimi siko naabudu miungu ya Yesu.
Loba nazo adorer binzambe nzambe te.
Sema Mungu anaikala mie.
Loba Nzambe alobi na
Ndio maana magonjwa haina droit.
ndeti na maladi eza na place.
Ase ile ilikuya, ilikuwa inapima pima kama watanijua kama mimi ni nani.
Oyo eyaki ezalaki komeka kaka soki bakoyeba nga nani.
Sema mtanijua ituru.
Loba bakoyeba nga tour oyo.
C'est normal mtu aliona Ibra juzi civile.
Ndeko wana amona Ibra avant terre civile oyo babengi tentation, ameki.
Kitu ile kitu wanaita tentation. Ni kupima. Shetani anapima kasikia kama unajijua.
Satana amekaka, azomeka,
Bana kutante ni kupima. Kama unakuwa kumbe ni zoba hii.
zoka nde ezoba aye na boucherie lisusu.
Shetani anabeba kubusheri yake. Ukakuwa vile ndio maana mndoto, acha nikwambie hivi.
Ndeti nayebisa ndoto,
Unaona mndoto sana dakia kwa take bakia kunika.
omona ndoto baye kobuma yo.
Unakumbuka? Rita kaya.
Kate
Kumbe kwa tena huyu anaanza ongea lugha tu.
zoka nde eza ye te, aloba langi ya sika
Wanakimbia. Ndio maana siku msalaba litamfunga.
nde Yesu na ekulusu balinga bakanga ye.
Bakashtuka mtu ashaku Eloi lama sabakatani.
Elo elo lama sabakatani, bakanisi abengi Elia, nzoka nde alobi papa oza wapi?
Bakazania anaita Elia. Kumbe anaambia Mungu Baba uko wapi unaniacha? Ndio maana unashtuka mtoto Jésus.
Jésus
Nilikuwa hotel siku moja na papa Kefa.
azali na hotel mokolo moko na papa Kefa, azali na voyage,
Tuka voyage. Balozi ya kwabo Kasongo kama wapi kia matake.
bandoki ya epa na bango kuna kaso.
Nilikuwa macho niko naona sed.
Alobi namoni pasteur,
Puisque kila hoteli inakuwa na balozi wanakontrolaka.
hotel nyonso eza na bandoki, bakota bandoki ya bachance,
Balozi ya machance banakuwa na balozi ya kuwaletea bakilia.
bandoki ya koyela bango bahotel ya bapayen.
Mahoteli za bapagani lakini sina kwambia mwenzetu alamuka asubuhi.
Nazobisa ndeko alamuki
Mwa ile usingizi. Kumbe alifanya mundoto hivi niko na mushiba.
na ndoto boye mpe azota,
Tulamuka asubuhi ile hoteli inabomoka pale.
alamuki na ntongo hotel wana ebuki, aseki,
Nikacheka. Sasa ndio walitaniua watu moyo walikuwa wananikuia.
alobi balingi baboma ngai.
Ambia mwenzako Mungu akupatie automatisme spirituel.
Yebisa ndeko Nzambe apesa automatisme.
Mpatie mkono Mungu anakuwa. Ambia mwenzako bonzambe na kati na yeye iko réagir.
Sema Mungu wangu itatenda.
Watu hawakujua wewe ni nani.
Bato bayebaki oyo ozali nani.
Problème ndio zinatufanyaka publicité.
Problème nde esalaka tabiri juu yako, bakobetela maboko, wakosala ozwa valeur.
Je prophétise sur toi. Kila banafikiria ni problème. Itatuma unapata valeur. Batoto ya Mungu hawakopake majaribu.
Bana Nzambe babanga momekano te,
Puisque majaribu ndio inabapatiaka okazi ya kuheshimika.
mpo momekano nde epesa bango kotosama.
Est-ce que soda ni zogopa ba civil?
Est-ce que soda akobanga civil?
Puisque anaona kama akafungula tu moyo.
Soki afongoli ka mage moko.
Ndio nasikia kama mtu yuko anatokota mluga.
Oyoki shepakata.
Linka shata pakadakata. Hao yake mademo ngapi zinaanguka chini.
Oyeba bademo combien?
Riabo shakakakata.
Keshakama.
Wewe unasania hiyo ni masaa sasa ulisikia le 29.
Wana eza bacartouche ndenge oyoka bacartouche.
Kwanza ulisikia kuna kama twi zile za le 29 le 26.
Le 26,
Amwezi sababu le 24e.
le 27 na le 28.
Pasteur, pasteur, baba. Yesu.
Steve, Jésus.
Ah, kinaanguka hapa baba.
Ekwei awa.
Yesu, Yesu.
Eshi.
Ile ndio maombi Mungu anataka kwako ile.
Wana nde mabondeli Nzambe.
Soko naomba na shemizi ya mweupe inasema na kanser makwapa inaanguka, na diabetes inatoka, na machanja walikuchanja inaanguka, na diabetes inakimbia.
Ntango ozobondela na cancer ekimi, na diabète ekwei, nyonso ya mabe ekwei, na diabète ekwei, nyonso ya mabe ekwei.
So nasika paka taka la kalada yereka koto koto.
Rekokopashaka labikosoka.
Adi yes. Ambia mwenzako achana ile mabunduki ya twi.
Yebisa ndeko notika ba arme ya twi.
Kuna ile kitu inaitwa hiyo.
Ebonga
Unaziona kama jere walikuwa nazo zinazo kimoja.
omona yango na baje bazalaki na yango bo.
4
Quatrième clé.
secret ya kudominer. Haleluya.
Amen.
Huyo kama Yesu alishakurudishia ile image yenye ulipotezaka juu ya zambi.
Yeba Yesu azongisela yo image wana oyo obungisa mpo na masumu.
Adamu ndio mwalikosaka iko wewe.
Ata nde asala masumu eza yo te.
Usikuwa na beba dhambi za Adamu mdamu yako.
Komema masumu ya Adam te na makila na yo.
Unasikia?
Oyoki?
Kama mamako alikosea, Mungu haiko jua alimkosea.
Soki mama na yo nde asalaki mabe mpo na Nzambe, eza Yesu ayaki kozongisela biso valeur oyo Adam abebisa.
Yesu alikuya kuturudishia valeur yenye Adamu aliharibishaka. Voilà pourquoi on l'appelle le second Adam.
Ndio maana wanamuita Adamu wa pili.
Ancêtre wetu haiko Adamu mie.
Ancêtre
Ancêtre grand-père yetu, tate.
tate yangu,
Ancêtre yangu mimi ni Jésus.
ancêtre na nga aza Jésus.
Mi siko mu descendance ya Adamu.
Naza na descendance lisusu ya Adam te.
Niko mu descendance ya Jésus.
Naza na descendance ya
Sema mie siko mu kizazi kia Adamu, niko mu kizazi kia Yesu.
nga naza na descendance ya Adam te. Naza na descendance ya Yesu.
Nouvelle Alliance nakwambia hatuko mkizazi kia Adamu.
Toza na descendance ya Adam.
Yesu anaitwa le second Adam.
Yesu abengami Adamu wa pili.
C'est-à-dire le wasi Adamu est concerné. Yesu alilaaniwa kumsalaba ili nivale image ya mpya.
Yesu azwaki malédiction.
Piga makofi yako ukisema siko lié tena na vifungo vya asili ya tate yangu.
Loba, loba naza lié te na masumu ya koko.
Alléluia.
Amen.
Ou développer l'image que Jésus m'a restauré. Sema Jésus m'a restauré.
Développer image que Jésus m'a restauré.
5.
Ya mitano,
Ukuwe na stock ya maneno ya Mungu ya mingi mwe.
zala na stock dépôt ya maloba Nzambe ebele na kati na yo.
Unanisikia? Sema stock ya maneno ya Mungu.
Loba stock ya maloba Nzambe
Ili itakusaidia kuréagir
oyo ekosunga koréagir na komba nyonso ekoyela.
kwa kila combat éventuel. Sikiza, angalia hapa.
Yoka,
Mkila kitabu cha Biblia
na kati ya buku nyonso ya Bible
il faut kuwa na version minimum tatu.
esengeli ozala ata na mwa verset misato.
Mu Genèse il faut kuwa na version 4.
Genèse ozala ata na misato, Exode misato, Nombre, Lévitique, Deutéronome ti Apocalypse.
Exode, Nombre, Lévitique, Deutéronome mpaka Apocalypse. Sikia enseignement itakusaidia.
Yoka enseignement ekosunga.
Kila shida unaweza kuya,
Problème nyonso ekoyelana,
unaweza jua hapa inaandikwa hivi.
okoyeba awa ekomami boye.
Sasa crise inaingia, unaona kama uliiba dîme.
Ntango crise ekoti, oyibaki dîme.
Sasa unaona huko unapokea kidogo.
Ntango omoni ozozwa moke,
Unakutana na tajiri anakupatia njoo 5000 francs.
kutana moto apesi yo 5000, eza problème ya riche te.
Haiko problème ya tajiri. Wewe ndio ulipana na wewe 500 francs juzi.
Yo nde opesaki 500 francs avant
Ah, kumbe loi ya semaille la moisson na rattrape.
loi ya sema ya moisson.
Balitaka tufundisha wakati gani mtu anaweza ingia mjeûne.
Basi baloba ntango nini moto akokota na jeûne.
Balitufundisha dimanche Esther aliingia mjeûne.
Baenseignant biso dimanche, Esther akotaki na jeûne.
Ah, hivi okay. Maki hapa ni jeûne.
Awa esengi jeûne, awa esengi semence, awa ni eza combat spirituel, awa eza évangélisation.
Hapa ni semence. Hapa ni combat spirituel. Hapa ni évangélisation. Mungu acha nisirikia, acha niende évangéliser mama.
Etelinga tika nakende évangéliser ba âme.
Hapa ni repentance.
Awa eza repentance.
Hapa niko na laana ya madhabahu.
Awa naza na malédiction ya autel.
Wewe unaikalia madhabahu mwako unaitika mtu analeta jina pasteur wako ya innocemment mwako unaikala
Yo vandelaka autel, azoyela yo kombo ya pasteur innocemment na ndako na yo
na hakuna problème. C'est une malédiction.
mpe oza na problème.
Ni malédiction naingiza mwako.
Eza malédiction okotisi na ndako,
Unasikia ni malédiction usifanye.
eza malédiction okotisi.
Haiko ni mjumbe wa baraka ule.
Eza te ayeli yo malédiction.
Anakuletea laana. Ili nakwambia kweli.
Nayebisi yo vérité.
Pima Rwanda tu uanze historia ya Paul.
Meka na Rwanda obanda histoire ya Paul.
Fungula tu kinywa kabambi.
Fongolaka monoko.
Kwanza baire yako ye peke ndio atakupanda.
Baere na yo moko nde akokomisa yo.
Ushasikia watu wanatukana na Facebook za Rwanda?
Osi oyoka bato bazofingana na Facebook ya Rwanda?
Angalia za Congo.
Tala ya Congo.
Angalia Facebook za Rwanda.
Tala Facebook ya Rwanda.
Nani atafungula mliasombe yake?
Nani akofongola monoko?
Kila wanaifungulaka anakuwa nje.
Soki ofongola oza libanda.
Ona Congo.
Tala Congo.
Nshole.
Ishole.
Masad Bulos namwe alitaba saide mna chamba tu.
Na oyo alingaki asunga bino bofingi.
Na wa kwenu.
No ya bino bofingi.
Pierrot Luwara anakuwa sinakuwa muluba kwa Kasai kwa chako mweza Kasai.
Pierre Olanda aza moluba.
Ni esprit ile. Ndio maana hata kusema mtu alikuchamba, mtu hawezi kuogopa president wetu na mwiko na basoda atakuogopa.
Nde okuti Nzambe akobanga président na bino mpo.
Unajua nini, kuna wakati wa mizilima wanawashinda vitu moja mbili moja tu.
Oyebi mpo na nini bamizilma ntango mo balonga bino?
Moya. Wanakuwa na adabu kwa Nabii Muhammad.
Bazala na respect epai ya Haji.
Sasa nyinyi mheshimiwa yake ba Muhammad yenu.
Me bino botosaka basheke Bamuhamadi na bino botosaka bango.
Ba Muhammad yenu mheshimiwa yake. Muhammad wenu prophet wenu sio wanasema si Jésus. Kwa nyinyi mheshimia Jésus mtaheshimia ba pastor yake.
Okuti prophète na bino me botosaka Jésus, botosa pasteur.
Yesu anamwambia msikuwa mnakunywa mapombe, njoo naita na ngo na photo na kapicha kako ndaka post.
Yesu alobi bomela masanga te, bino boke komela masanga. Na tie mpe na TikTok.
Maome alibambiaka msikuwa mnakula nguruwe.
Mama ayebisa bango batosi baliaka yango te.
Na wanaheshimia hawakulaki hai. Na akamwambia kila vendredi msikuwa nenda maveze mkao nenda makanzu.
Alobi vendredi bolata baveste te, bolata ba mikolo nyonso ba.
Tout le monde makanzu. Akamwambia ingine ukaona mwanamke anakukwaza au hata 20.
Alobi soki omoni mwasi atusi yo mabaku, bela bala ya mibale.
Leo tuna musulman utarisha roho ya kabambi.
Kenda na musulman.
Maandiko matakashujo yao inawapatia permission kushambika.
Makomi na bango balobi bashambika mongeze.
Haleluya.
Amen.
Yesu usasikia Katolike mwiko anaikalia padiri.
Est-ce que soka catholique avandeli prêtre?
Padiri anakuwa mbiro yake na primus
Prêtre aza na bureau na ye na primis na cigarette.
na cigarette. Ushasikia hata manisema hapa tu Mikaeli
Osi oyoki balobi yango awa Mikaele na Simboki.
kwanza nuki hata gargazoki.
Bayoka solo ya gargazoki.
Ay, ay, ay.
Ya.
Oh.
Oh.
Zoke kama ndio zoke.
Soki gargazoki, soki whisky.
Ukaona mtu anaanza penda zoke bulevi isha mreklame.
Soki omoni moto abandi oluka kargazoki wana bolango ezoreklame.
Kila mtu anapenda vitu ya kuchacha chacha.
Mutu nyonso alinga biloko eza na balevi.
Mimi atanga ingai. Ngai mbona chini chakula. Kila mtu anapenda vitu ya kuchacha chacha sana.
Mutu nyonso alinga biloko dibadiba.
Tuache ile dossier. Tuko moya tano.
Toza na ya mitano.
Stoke parole. Nifuate hapa.
Landanga bien.
Siku utafika kwenye niveau ile écrit na kwa ya mingi mweye.
Mokolo kokóma na niveau ele teke eza ya ebele na kati na okomi mutu mokolo.
Unakuwa mtu mkubwa. Paka kusema sana.
Balobi yo mingi.
Tunasema il est écrit,
Olobi ekomami
Dieu va punir les coupables.
Nzambe akobeta baenemi bakomi ebele.
O madui yamekuwa ba mingi. Neno la Mungu linasema,
Bible elobi,
neno la Mungu linasema nini?
liloba Nzambe elobi bakoya na nzela moko, bazonga na nzela sambo.
Watakuja kwa njia moja. Atasambaza. Hawezi katala basi kwa njia moja. Ni maandiko inatimilika.
Nakobanga te so eza makomi ekomami.
Oh, mama fulani na da fulani, unasema hakuna shida lakini imeandikwa mutakuya kwa njia moja.
Mama, frère tel frère ekomami bakoya na nzela moko me bakozonga na nzela sambo.
Haleluya.
Amen.
Oh, watu wananipiga vita masiku mara mimi nataha magoma.
O bato bazobundisa ngai nalingi na te, eza makomi ekomami bakosala bitumba me bakolonga yo te.
No, ni maandiko. Imeandikwa ils te feront la guerre. Mais ils ne te vaincront pas. Leo kuna mtu manezi nishinda.
Moto akolonga aza te mpo naza na promesse eyebisi nga tosa oyo nayebisi yo.
Puisque niko na promesse inaniambia heshimia vya mimi nakwambia. Ah, nikajua tu kama vya Mungu aliniambia niliheshimia.
Soki nayebi ko Nzambe eyebisaki nga nasalaki yango, ata Kongo mobimba
Hata Kongo mzima. Ninaangalia tu kichwa yule hivi.
nakotiaka motu likolo,
Hata adui asimame kama volcan. Mimi kama utapigika tu.
nayebi ko bakobeta okaka ata crise ndenge nayebi ke kobeta.
Hata crise kwa namna gani? Mimi nawe itapigika tu. Ah, inatangaza leo. Kisu kuna obey ile sauti ya Mungu iliyokuambia uende kanisa leo.
Nazoloba bongo ndenge ozoyoka loba oyebisaki okende na église, ozotosa oyebisa bima na kati, oyebisa otika mabe, oyebisa tika kindumba otika, otosi commandement ekolekela nga na nkombo na Yesu Kristo.
Ile sauti uko naheshimia iliyokuambia toa ukatoa. Sauti ilikwambia acha msuto ukaacha. Ile sauti ilikwambia acha kindumbo ukaacha. Ile commandement uliheshimia itakuinua katika jina la Yesu aliye hai. Secret ya saba ili ubakie yulu.
Septième secret po tika likolo, domine masumu.
Dominer zambi. Usikuwe esclave wa zambi.
Kozala esclave ya masumu te.
Hakuna mtu anaweza kukua kichwa na ni mwenye zambi.
Mutu moko te akozala mutu mpe aza mutu ya masumu.
Sema niko yulu ya zambi.
Loba naza likolo ya masumu.
Sema niko na domination juu ya zambi.
Loba na domine masumu.
Sema.
Nguvu, je ne suis pas esclave du péché.
Loba naza esclave ya masumu.
Piga mguu chini, je ne suis pas esclave du mensonge.
Naza esclave ya mensonge.
Sema siko mtumwa wa zambi, j'ai l'autorité sur le péché.
Naza esclave ya masumu. J'ai l'autorité sur le péché.
Yesu alitoka mdunia 33 ans alidomine péché.
Yesu abimaki na mokili 33 adominaki mpo ozala mutu.
Ili ukuwe kichwa, heshimia, ukuwe na autorité juu ya zambi.
Zala na autorité likolo ya masumu.
Ukuwe na autorité juu ya bongo,
Zala na autorité likolo ya mensonge.
juu ya usharati.
Juu ya impudicité.
Wakati usharati napiga hoti, unaambia tulia.
Ntango impudicité ezobeta, yebisa yango kimia.
Mwambie chunga ndaua wangu mimi peke.
Yebisa zela mokolo na kobalo ya ngai.
Ama mwenzako siku napenda vitu ya kuhonja honja.
Yebisa ndeko noko mekameka te.
Uza bidoo ya maziwa mnyumba wewe peke.
Somba bidon ya miliki otia na ndako.
Uliye kuhonja honja maziwa za watu.
Olio mekameka ba miliki miliki.
Ama mwenzako mtu anahonjaka na kulama michanga za mingi.
Loba moto amekameka aliaka bazelo ebele.
Ambia mwenzako acha maisha kuhonja honja.
Yebisa ndeko notika komekameka.
Nani aseme Yesu?
Nani akoloba Yesu?
Dominer le péché.
Tawala zambi.
Salimia mwenzako mwambie uko yule ya ile bongo.
Pesa moninga na loba koza likolo ya masumu.
C'est possible ya kushinda zambi. La Bible dit les péchés n'auront pas le pouvoir sur vous.
C'est possible. Biblia nasema zambi haitakuwa tena mamlaka juu yetu.
Puisque mshahara wa zambi ni mauti.
Parce que le salaire du péché, c'est la mort.
Hakuna zambi itakupatia diploma ya heshima.
Masumu moko te kopesa diplôme ya rotosi.
Kila zambi ina madharau yake.
Masumu nyonso ezalaka na bofingi yango.
Bongo inakusamba kila siku.
Lokuta ekotouche mikolo nyonso.
Usharati watakuaibisha kila siku.
Impudicité ekobebisa mikolo nyonso.
Kuchonganisha watu utakuwa ulikichwa.
Kofingisa bato kozala mutu likolo.
Hasira itatuma watu wanaanza kukimbia.
Méchanceté kosala bato bakima yo.
Colère.
Colère.
Naogopa watu ya hasira mimi. Mtu hasira ukaona mtu yuko mapepo ya hasira umogopa.
Nabanga bato ya colère. Moto aza na teni aleki ya
Anashinda mlozi. Puisque mlozi anukia njoo usiku.
moto ya kanda aleki même ata ndoki ya solo.
Ili nakwambia kweli. Lakini mtu hasira sai huyu bwana anatupigia sente mzuri.
Moto ya kanda ndeko lokola abetela biso synthé bien.
Na bali kunyola bie wana. Sai anajinyangula sente na jendenje.
Nayeba kozwa synthé ake nango.
Nishana mwimbaji concert kwa piga sente bakamchokoza.
Asi amoni moyembi akobeta bafingi ye.
Akanyangula kitara yake akaenda.
Kanda esali azwa synthé ake nango.
Anganisha mtu hasira.
Sala keba na moto ya kanda.
Mtu hasira anaweza mnyumba minuit na anaenda nje na hakuna kwa ataenda.
Moto ya kanda akobima na ndako na minuit mpe motu moko.
Ndio maana Biblia inasema hasira na kama kifua ya mapumbavu.
Nde Bible elobi kanda ezovanda na poitrine ya bato zoba.
Mtu kama uko na hasira uko mlozi ni petit joueur.
Soki oza na kanda, ndoki aza petit joueur.
Wewe uko yule mlozi.
Yo oza likolo ya ndoki.
Puisque mtu haezi uua mtu na hasirika.
Mpo kobuma
Kila mtu hasira ni muuaji.
mutu nyonso ya kanda abumaka pamba.
Sijui kama unaona kama je moya kwa Facebook.
Yebi te so bomona baje moko na Facebook.
Mama anaingia mule anakamata ekra pale. Tonga.
Apanzi apanzi. Akoyoka lelo.
Siwewe John niko naambia, sio unajua.
Somi yebi.
Shona mtu mwana anasirika. Wewe
Gaston.
Gaston, papa majina yake Gaston.
Papa moko aza.
Aseme sasa bibi yake akashinda kumsurvey juu imbu isimulume.
Soki mwasi na ye azangi kosurveiller mpo moustique ngungi eswa ye te.
Ataona haki yake.
Akozwa.
Jevio mtu anatoka mwenyewe na hasira.
Si omoni moto abimi na ndako na colère, na kanda, azangi abeti mur, pu, pu, abeti baporte ntango makili ebimi na
Anakosa watapiga. Akekea kibambasi. Sasa damu ilitoka kwa mikono. Samuni wake mzuri.
boyebaka nga bien te.
Bobo haiko hapa, asha ina nje. Unakumbuka kwa aeroport tunatoka kula mzenzo pale, kwa kula mboga pale na kefu.
Okanisi na aéroport touti kolia mwa bifteck.
Kaka moya akasirika pale kwa aeroport.
Frère moko asilika wana.
Bakamwambia aseme kama unajivuna sana.
Ebi omimonaka.
Natabaonesha mimi ni nani.
Nalingi nalakisa bino oza nani.
Ule kaka na macho yangu na kirefu.
Frère wana na miso wana
Alichukua essence na macho yangu.
azwaki carburant essence,
Akaimwangia kwa kichwa na akakamata almeti.
atia yango azwi allumette.
Mnachezesha bazimu yangu, mtaiona hapo.
Bosakanaka okomona
Hivi akalungula niko naona macho.
azikaki pasteur azomona na miso.
Alikuwa mtu wa air serve.
Azalaka moto ya RC.